Sister Karo atusalimie. Nishukuru Pastor Moses. He is an evangelist. Ndio maana nilimwambia atakuwa na sauti ya tarumbeta. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukiona sauti imeongezeka, kwa evangelist unakuwa na sauti.
Sauti.
Ngoja nishukuru kwa hiyo Mungu akubariki kwa hiyo encouragement. Tunahitaji hiyo encouragement kila wakati. Na ile encouragement ya shuhuda ambayo kwa mfano leo tumepata ya mzee Meto na mzee Bitok. Nashukuru maana hiyo ni tofauti kusomewa neno, ni tofauti kuonyeshwa maono kwa ndoto na mpaka kuonyeshwa vision inaitwaje kwa Kiswahili?
Maono.
Maono, lakini with effect, kuwa na majibu, kuwa na mabadiliko kwa maisha yako ni jambo lingine tofauti.
Tofauti.
Unaweza kuja hapo upewe neno la unabii, wewe utakuwa tajiri, lakini neno la kufa njaa. Kuna tofauti hapo, ndio? Neno la unabii umepewa, lakini kwa maisha yako huna kitu ya kuonyesha. Utajuaje Mungu ndo amenena?
Kweli.
Lazima kuwe ionekane kwa maisha ya Lazima ionekane.
Maisha yako.
Kama nimekosana na mke wangu, sisemi nimekosana naye, ametoroka ameenda kwao, umepewa neno la unabii kuwa nyamaza, Roho wa Mungu atamrudisha. Alafu neno la nyamaza, baada ya wiki moja, wiki mbili, baada ya mwaka mmoja unasikia ameolewa tena. Inamaanisha nini? Hayo maneno si ya kinywa cha Mungu.
Yeah.
So kuna utofauti, lakini ni jambo la kutia moyo. Wakati tukiomba hapa kunakuwa na majibu. Kunakuwa na majibu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kutiana moyo. Halafu sasa, kwa sababu tunajua uwepo wake upo, encouragement ya neno kama vile ya mtumishi anasema leo, amesoma neno kwa neno ni muhimu, kwa sababu tutapata kujifunza hili neno, si ndio? Muhimu ni neno liingie ndani yetu, si kweli?
Yeah.
Hatujakuwa bado na kipindi cha Bible study, lakini Mungu akituwezesha baada ya muda fulani tutakuwa na Bible study kujifunza Biblia. Sawa sawa? Kuna dini zingine wana vile vitabu vyao, ingawaje vitabu vyao haviko hai, lakini wanajifundisha kila ukurasa, si kweli? Pia sisi inafaa tukue tumejifundisha, kwa sababu hii ni mawazo ya Mungu, ni mafikra ya Mungu. Hii itakuonyesha namna ambayo Mungu anafikiri.
Nafikiria.
Ukiwa na mawazo yako ambayo hayaingiliani na Biblia, hata upewe maono, hiyo maono si ya kiungu. Sawa sawa? Kwa mfano kama wewe kwa maono yako unaenda kuua watu, haya maono, hizo nguvu za kuonyesha maono si ya Mungu.
Yeah.
Lakini kama maono yako ni ya watu wanasameheana, watu wanaletana pamoja, lugha zao ni za kueleweka, ni za upendo, hayo maono ni ya Roho wa Mungu. Ikiwa unaonywa jambo na unasikia, hiyo ni ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hivyo tutapataje kujua maono ni ya Mungu wakati akili zetu zinafanywa upya? Soma Warumi 12 mstari wa 2. Be renewed by the transformation of your mind. Ukuwe na mawazo kama yale ya Kristo. Sawa sawa. So we have to be renewed, and the only thing that can renew us is by kujua neno la Mungu. Now, kwa haya maono ya my sister Beatrice, unajua kwa Biblia, twende kwa Biblia. Standard of the Bible ndio. Uso ambao ulishika moto ni uso wa nani?
Yes.
Na Musa. Ni ya the anointed one. Anointed Anointed one.
One.
Hata wakati unaombea mtu, yule pepo ndio atoke, wewe Mungu amekuwasha moto.
Moto.
Sawa sawa. Lazima ukuwe kwa moto ndio ile pepo atoke.
Atoke.
Na wakati unajaribu deliver mtu, kama huna moto, yule pepo atakupiga. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiona uso wa moto ni anointed, si ya malaika, ni ya mtu. Tangu Kristo apae mbinguni, hiyo ni nafasi yako, nafasi yangu. Sawa sawa. Kwa hivyo ni anointing. Nyota ni malaika. Sawa sawa. Nyota inakuwa ni malaika, malaika ambao Mungu amewatuma kutuhudumia. Kama vile malaika walimhudumia Kristo baada ya kufunga, pia sisi tumekuwa malaika, lakini sio tunaleta shida saa nyingine.
Malaika.
Tunafanya mambo ambayo si ya kiungu. Kwa hivyo yule mtumishi anatuacha. Sawa sawa. Lakini kila wakati tunapokuja hapa, malaika wako unapewa. Sawa sawa. Kwa mfano sasa, kwa mfano kama umemkwaza Mungu during the week kwa kujua ama kutojua, ukiungama tu, "Bwana nisamehe," unakuwa mtumishi tayari. Unatiwa moto.
Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa ndio maana tena nilikuwa naambia ukishatiwa moto, focus on uhusiano wako na Mungu. Is focus on ya dunia, sawa sawa. Focus on because hawatakufikia. Majaribu yatakuwa, lakini hatakufikia kwa sababu ya ule moto. Sawa sawa. Kwa hivyo.